Katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ekidoli doli, ekidoli doli, ekidoli doli, ekidoli doli, ekidoli doli, ekidoli doli, na wewe na jewe, ekidoli doli, ekidoli doli.
Kumutima. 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 Kumutima.
Chapia Yesu makofi na vigelegele. Amen.
Amen. Amen.
Oh,
Amen.
anga likifunguka unaona kama limefunguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi nimekuwa namshangaa mchungaji. Wakati natoka kule ananiambia mchungaji, yaani mimi naona tu leo nikalale kanisani tu labda huko. Maana nimechoka na pilika zote. Kuna mmoja alifungua leo kama saa 12.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikamwambia Bwana, sasa hapa amenikuta nyumbani, ameniamsha bado nimelala. Anasema yeye anasikia mishale ile, ananiambia mchungaji, wewe si baba yangu? Ananiambia yeye. Mimi nataka nikwambie siri moja. Hii mishale inapotoka ni maeneo ambayo hata hayatamkiki. Anambia wewe tamka tu. Bwana asifiwe sana. Amekonda na huzuni mbaya. Nikamwambia Yesu maneno mafupi tu kwamba hapa sasa sio kanisani. Lakini nataka tutengeneze madhabahu hapa. Yesu ukae hapa, tutengeneze madhabahu. Alafu Daudi kinasema kwa kiburi cha ajabu kabisa kwamba nimemaliza kujenga hekalu hili na madhabahu nimeijenga. Maombi yangu kwangu ni haya kwamba atakaye kanyaga kwenye hii madhabahu au amefanya dhambi akisujudu tu hivi, Yesu samehe.
Amen. Amen.
Wagonjwa wakija wewe ponya. Kwa hiyo nikamwambia Yesu kwa kiburi cha ajabu kwamba hapa ndani sebuleni hapa nataka tutengeneze madhabahu. Hiyo mishale anayonielezea ikatike mara. Mama unasema, yasema kwa kweli mimi kwanza nimechoka, nina siku nyingi sana. Yaani unaona ujauzito umeshakuwa mkubwa na nimechoka mchungaji. Hapa akisema hivyo, nikasema tayari kimeumana hapa. Yaani yes.
Amen.
Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sasa kama umeokoka unakuwa na kiburi, nikamwambia kwa hiyo Yesu, madhabahu hapa tunaijenga. Wewe mama nataka niyasema, yani mimi maombi yangu mchungaji, yani kama ingewezekana leo leo tu nipate mtoto. Lakini Yesu nilimwambia kule kwamba Yesu usinivushe Jumatatu ya wiki ile. Yaani mwisho kabisa iwe Jumatatu. Ndivyo nilikuwa namwambia Yesu, mwambia, kama mwisho iwe Jumatatu nimechoka mchungaji. Chezea mchungaji wewe. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Baada ya kumaliza kujenga ile madhabahu, nikamwambia kuanzia sasa mirija ya uzazi achia. Sasa kana hofu. Kwa mara ya kwanza kana kuja kanisani akasema, baba, nimetabiriwa kwamba mauti tayari. Ndugu zangu wachungaji, si ndugu zangu wamesema kufa, wameona maiti zangu, maiti yangu tayari. Kwa hiyo maana yake kanaongea kaishagonda moyoni tayari. Maana unapokuwa kwenye utata ukikumbuka ule ushuhuda, si unagonda zaidi.
Mm.
Bwana asifiwe sana. Na sasa kwenye utumishi tunakuwa na technique.
Amen.
Kwa hiyo unaanza kugusa kule kule kwamba mauti sasa, kwa somo lako hilo kwamba mauti sasa, kwa kuwa tayari funguo nimezipokea, mimi nafunga hii mauti.
Utanyamazisha kimya. Hey. Amen.
Hakuna mauti tena.
Amen.
Hakuna mauti juu ya mama wala juu ya mtoto.
Amen.
Achia mirija ya uzazi.
Amen.
Lakini sasa kana abia mpaka mimi nashtuka. Nasema sawa, mpaka kiroho nasema pigie mama tuma leta gari sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Nije maliza maombi nikamwambia leo leo sasa. Sasa tufanyeje? Tulete gari kupeleka mbele mchungaji ati kwanza nini ngalau nyumbani. Umezaa au hajazaa?
Ameshazaa. Amen.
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 Sasa Mungu akubariki sana.
Tumuongeza mahali.
Tunakwenda kuyapiga hayo majeshi.
Amen.
Kwa kweli mimi Yesu nampenda sana.
Amen.
Sasa kama mchungaji anambia kweli nimeshinda na pilika nimechoka sasa kuona bado umesimama. Mimi nikafikiri wewe ndio umelala hapa. Tena wewe tu majeshi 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 ya Bwana. Majeshi majeshi.
Piga sauti kwa Yesu.
Mpaka kaenda kumchungulia kwanza ndio yule yule au nimetoa au nimebadilishiwa.
Piga sauti kwa Yesu. Amen. Piga sauti kwa Yesu.
Mungu akuimarishe mama. Maana mbinguni hatuendi sasa kwamba mchungaji Abeli na familia hakuna.
Watu, nimechoka.
Mimi mtoto nimegharama kule mimi naviacha tu. Kikishika naambia achia, hii sio saa ya baba yako tena. Sasa tunafanyaje? Wakati wa kwenda mbinguni. Kuna watu wanategea tegea mpaka sasa hivi. Kama eti wakati unyakuo mimi nakudaka suruali. Wewe, mimi nimehangaika na bila kulala. Nisipate usingizi wewe unataka yaani mimi sio haiwezekani. Na kuchuchua naambia achia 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 achia. Baki na kila wako. Kanywa pombe.
Amen.
Tena sasa hivi haziuzi yule bwana nani tupa tupa. Yaani kinjia nenda kwa tupa tupa kwenye store unywe. Hakuna maki hauzi muda huu tena. Bwana asifiwe sana. Amen. Hitaji la kwanza hili hapa.
Kila vita vinavyopigana dhidi ya maisha yako ya kiroho au ya kimwili, saa hii ni saa ambayo unatakiwa kukataa.
Amen.
Vita ya aina yoyote ya kiroho au ya kimwili ni saa yako ya kukataa. Sasa pale wewe mdhaifu, labda tu upate neema ya Bwana, kinywa cha huyu Bwana Roho Mtakatifu akutumie tu ngalau kukubeba. Ila hii saa natamani nione unajipambania. Lakini sasa Roho Bwana ananiambia hivi, sasa mbona hajasema chochote hata kukusalimia mchungaji? Hivi kweli mchungaji atakuwa hapo bakusarasa? Tena wewe si umeona kama na penyewe. Haleluya.
Amen.
Basi dada karibu. Mpaka umekuja na flash au na flash umekuja na? Aha, sasa kumbe
Amen.
unaona kazi ya Roho Mtakatifu mzee. Yeye anakukumbusha tu kwamba kusalamu gau. Umwanya yeye ni yake anaita try na kuchungaji, unasahau na wote.
Amen.
Karibu dada, Mungu akubariki, wakutangulia tumpigie.